Twende.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mimi nina ushuhuda, namshukuru Mungu kupitia ile sikukuu ilikuwa ya watoto. Nilileta maandazi na tangia siku hiyo nilipoleta maandazi
Na haukulipwa. Sikiliza, nimekulipa au sijakulipa?
hujanilipa.
Sasa umelipwa hujalipwa?
Nimelipwa na Yesu.
Ah, yeah. Wakati mwingine nakwambia toa hiyo laki. Kwani unanielewa sasa? Hebu mwambie mwenzako wewe ni mama mselevu gani ueleweki.
Kuanzia siku hiyo ni kweli sijapungukiwa.
Kwanza alafu umekuja na dadi. Dadi yuko wapi? Dadi yuko wapi? Kwani muujiza yeye hapati? Alafu ni dereva. Dereva mama. Baba uko wapi? Punga mkono. Imeeleweka, ijaeleweka? Yeyote mwenye imani imeenda.
Kupitia ile sikukuu ya watoto, mimi niliondoka na gari yangu.
Sema na mimi leo nimeondoka na la kwangu. Unajua mnajiona wachache, lakini hiyo Jumapili inayofuata.
Mtumishi, wiki iliyoisha nilikuwa nimelazwa, nikakupigia simu ukaniombea. Ni kweli niliruhusiwa siku hiyo hiyo, na Alhamisi nikaja hapa. Kuna mama alisema anaumwa goti miaka 6.
Alikuwa maeneo haya akapona saa wangapi walikuwa saa hiyo hiyo.
Ndiyo. Mtumishi akamwambia hilo goti sio la kwako, kuna mtu amekuwekea goti anatumia goti lako.
We kuna miguu mmebadilishiwa. Alo, twende.
Namshukuru Mungu, nikashikilia lile neno kwamba hilo goti sio la kwako, na mimi nikasema hii sukari sio ya kwangu, irudi irudi nilikotoka.
Hiyo chumvi sio yako,
Namshukuru Mungu, mtumishi, nimepona.
sukari hiyo. Hiyo imeenda, hiyo imeenda na gari iko. Hakuna kuchapa na.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu kupitia maombi ya kuvunja madhabahu. Namshukuru Mungu, maombi yale yametusaidia. Nyumbani kulikuwa na wachawi, familia ilianza kuhangaika kuhangaika, wakamkalisha kikao yule ambaye alikuwa anashikilia ule uchawi. Wakati wanataka kuketi kikao, yule mchawi ni mdogo wangu, mtoto wa baba mkubwa, akakimbia akaelekea Dar es Salaam.
Sema hiyo imeenda kwetu. Hakuna madhabahu itakusimamia tena.
Akakimbilia Dar es Salaam, familia ikaanza kuhangaika kwamba kwa nini amekimbia. Wakawa wanamtafuta kwa namna yoyote ile, wakaniambia nimpigie simu niongee naye. Nikampigia simu nikaongea naye vizuri tu kwa akili, nikamwambia kwamba wewe sio kwamba ulikuwa unajua hicho kitu ulichokishikilia kinazuru familia, kinazuru watu. Kwa hiyo wewe usiogope, rudi nyumbani ili ukatoe hivyo vitu vichome na uache usirudie tena. Akaniambia sawa dada, nitakuja, lakini kuna mambo ambayo ninayoshughulikia, alafu nitarudi nyumbani, lakini mimi niko tayari, kama mnaweza mwende mchukue vile vitu mvichome. Nikamwambia sawa basi, hamna shida, tunavipata kwa nani na ufunguo na umeweka wapi? Tuende kwa mke wako. Akasema mke wangu hajui, ila dada yangu ndo anajua mahali hivyo vitu vilipo.
Dada ndiye anajua
Ndiyo.
hayo mapepo. Huu moto unauwasha, unawaka hapa, naizima hiyo madhabahu, ninaizima, haitakuwa na nguvu tena. Na wagonganisha, walete wenyewe, walete wenyewe. Moto, moto, fire, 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 walete wenyewe. Hebu sema wachawi waletane wenyewe. Sema tena, sema tena, sema waganga waletane wenyewe kwa jina la Yesu. Sema nakamata uchawi, kamata roho
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Amen.
Mimi nina ushuhuda.
Ndio.
Yaani ile Jumapili ya kuvunja madhabahu ile, basi ile yani nilienda kuona mambo ya ajabu nyumbani kwangu.
Hey!
Nilishangaa maana niliona yani kama nafanya kazi za sijui za waganga, sijui za wachawi, maana niliona vitambaa viliofungwa fungwa, nikafungua sema ni vya siku nyingi, vikao nikifungua vinaoza, vimeoza vinakatika. Basi nikaacha hiyo siku hangaika, ikapita hiyo. Lakini nilipofika kwenye biashara yangu kazi ilienda vizuri.
Hey! Hey!
Namshukuru Mwenyezi Mungu na madhabahu hii.
Hey! Nyumba imeanza kujengeka.
Nyumba bado sijaanza, lakini mambo ni mazuri, itaenda kujengeka.
Haleluya. Wachawi wote wa kweli walikudhibiti, wakajua wanachukua hela yako, unawafanyia kazi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu,
Naua waganga wote, wachawi wote wa kipara.
na hao waganga wote, wachawi wote.
Hey! Namaliza madhabahu zako. Ninakusanya hela yako iliyoibiwa. Nakusanya hela yako iliyoibiwa. Ninakuletea ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 hela yako ya kumalizia nyumba. Ninaamuru nyumba ipande kama uyoga. Nyumba ndio hiyo. Nyumba ndio hiyo. Inafuata gari lako. Inafuata gari lako. Inafuata gari lako. Be here. Nenda sasa kafanye kazi.
Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, jana nilimpigia mtumishi simu kuhusu mume wangu, akaniombea nikiwa hapo barabarani. Jioni tena mtumishi akanipigia simu kwenye muda wa saa 1. Sijajua hata alichoniambia maana kumbukumbu imepotea. Nikaanza kuomba hapo nje sasa. Mtoto wangu akaniambia twende ndani, tukaenda ndani. Ile tumelala hivi nikamshtukia amegonga mlango maana alikataa kupokea simu kuanzia asubuhi. Akaingia ndani ile anakula, nikamwambia mtumishi Channel anakuita kesho. Akaanza kusema mkono unawasha unaniuma mpaka akajigaragaza chini. Akajigaragaza chini akalala mlangoni, ikabidi nikamuita mtoto tukasaidiana kumuinua tukamweka kwenye kiti.
Mkono unawasha.
Mkono unawasha.
Hela zimepitia hapo, naziba tundu. Naziba tundu hilo.
Na asubuhi ya leo nikamwambia tena mtumishi Channel anakuita. Hakuwa na kipingamizi, nikaja naye.
Yuko wapi?
Rabashaka Rika Shaka Rabu Ribaba Shaka Rabu.
Njoo, njoo, njoo. Njoo mheshimiwa. Njoo mheshimiwa. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Shikana mikono. Naunganisha hiyo ndoa. Haitakuwa ndoa ya pombe tena. Mnakwenda kustawi sasa. Mnakwenda kubadilika sasa.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Pokea nguvu ya ajabu. Jesus. Be free in Jesus. Kuanzia sasa nyinyi ni matajiri. Shikana mikono msiachane. Amen.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwanza.
Mvua zilikuwa hazina dalili, muujiza tu ukiguswa, mvua inasema ni mimi hapa.
Kuanzia ile siku tulitoa sadaka ya shukrani hapa, mambo yangu yalianza kuwa mazuri.
Haraka haraka.
Siku tatu mbele, kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ni mzungu, yuko Ulaya.
Sikiliza. Rafiki alikuwa Ulaya. Rafiki alikuwa wangapi wanataka Ulaya hiyo? Network. Inua mikono basi kama unataka network. Umekaa tu hapa Arusha unafanya nini? Panda ndoo. Kwa jina la Yesu. Nafungua uitwe na wewe uende. Kama sio kuitwa ujaziwe mahela. Pokea!
Rafiki yangu wa siku nyingi nilimjua kama miaka 18 imepita huko.
18.
Ndio. Mke wangu alipoumwa nikamwambia mke wangu aliumwa ile mwezi wa 8. Baada ya kutoa sadaka ya shukrani, siku tatu mbele akanitumia message kwamba nafikiria kuja kuona wewe na familia, kuja kumsalimia mke wako.
Sababu aliumwa. Nikamwambia karibu, akasema nipo Qatar, nitakuja tarehe 5 mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 10. Tarehe 3 mwezi wa 10 akanitumia message, nipo airport Dar es Salaam na nakuja Arusha kesho asubuhi.
Fikiria Qatar. Upako unapandisha mtu ndege, sijui kama unanielewa. Nguvu ya Mungu inachanganya. Nataka niongee na wewe, nguvu ya Mungu inachanganya. Nguvu ya Mungu ni kizunguzungu. Wangapi wanaamini?
Yes. Baada ya hapo akaja siku hiyo tarehe 5 ni birthday yangu, akawa tuko pamoja nyumbani. Kaambia leo ni birthday yangu. Tena nilishasahau kwa sababu nilikuwa na furaha sana. Ikaletwa keki sasa, mimi sijui mtu wangu akaleta keki na happy birthday, akaambia leo ndo birthday yake, ndo nakumbuka siku hiyo ni birthday yangu. Nikamwambia leo ni birthday yangu, kwa hiyo tukafurahia birthday, tukajazwa dola ya kutosha.
Ngoja kidogo, taratibu. Tukajazwa dola za kutosha. Sijui kama watu wako huko ndani. Naongea na huyu mwenye mawazo kama ya, naongea na mtu ambaye kichwa chake kinakimbia. Tukajazwa kupitia madhabahu.
Amen. Yes.
Naamuru dola zikutafute. Imani unayo? Jioni ya leo ulale ukiwa na dola. Kama unaamini.
Siku baada ya kumaliza, siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi, akaniambia zawadi ninayokupa nataka niende na familia yako, wewe na familia yako wote mnaoishi hapa, tuende Ngorongoro.
Mkajaza hivi vitu.
Akatuarrange pale, akasema wote hapa, nafikiri na rafiki yangu mmoja wa Dar es Salaam atakuja, tutaenda Ngorongoro. Hiyo Jumapili tukaenda Ngorongoro.
Sikiliza, watu wengi wakifanikiwa, angalia, cheki baraka inapokaa. Hajaja na ndugu yake yoyote. Alikuwa peke yake.
Alikuwa peke yake, alikuja peke yake. Huyo
Peke yake anakwenda kuchota baraka. Baraka haina mpango. Baraka ikitaka kuja inakuja kwanza kama ilivyoenda kwa Yusufu. Sijui kama unanielewa. Haikuchangiwa na mtu yeyote nyumbani kwenu. Ikishajaa wanakuja kula sasa.
Tukaenda Ngorongoro, sema yule dada ambaye alikutana naye kwenye ndege ndo akamuita, ndo akasema ni rafiki yake akaja naye. Kuna mambo yake tu alikuwa anaendelea nayo. Bahati nzuri Mungu akatupambania kwenye hiyo safari, kila kitu kikakaa wazi, alikuwa muongo nini, mpaka jina amebadilisha akajulikana. Akawa tuliachana naye jioni baada ya kurudi
Yule dada wa yule jambazi alikuwa jambazi.
wa Dar es Salaam ambaye
Hao hao majambazi wakujue.
akaniuliza, wewe sasa hivi unafikiria kufanya nini? Nikamwambia pamoja kwamba na biashara ya game nataka ninunue bajaji. Akaniambia mpya au? Nikamwambia nitatafuta used tu nzuri kulingana
Bado umeshikilia madola huko mfukoni.
na pesa.
Bado umeshikilia.
Dola zipo.
Kwa unaulizwa na nyingine, tufanye nini? Mungu akikamata kware bana wakimbii. Na uliona nguvu inayozuia hata majambazi wakiingia. Wangapi leo wanaenda kuniambia wanaomba usiku kwa ajili ya miujiza yao? Teremka kitandani saa 8 hata kama unasinzia, sema nakamata mwizi anayeniibiaga, nateka nguvu zinazoniingilia katika jina la Yesu Kristo, zinazoshambulia muujiza wangu. Sema amen. Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzako hakuna kushinda bila maombi. Mwambie omba hata kidogo kwa uwezo wako.
Baada ya hapo tukawa tunajadiliana, akasema unanunua mpya au used? Nikamwambia kulingana na hela tanunua tu used nzuri ambayo nitaanza nayo, baadaye tauza, nitanunua mpya nikishaweka mtaji wangu vizuri. Akaniambia sawa, mawazo yako ni mazuri, lakini hakuna benki hapa Tanzania ambayo wanaweza wakakupa hiyo hela mimi nikakudhamini. Nikamwambia hapana. Tanzania wanataka mali isiyohamishika, Mimi nilishakataa nyumba yangu siwezi kupeleka hati huko benki. Akaniambia basi hakuna shida. Fikiria, tafuta hiyo nzuri. Nilikuwa na balansi yangu kidogo, akaniambia hii usitumie tena, nitakuongezea hela kwenye hii balansi yako ununue hiyo bajaji. Nikamwambia sawa. Yeye akawa aliondoka. Mimi Jumapili iliyofuata nikaja kanisani na mahesabu yangu vizuri, nikatoa fungu langu la 10.
Na ukawa unalia pale fungu la kumi, unatoa machozi. Mtu mwenye kitambi anatoa udenda. Kwa nini?
Nikatoa fungu langu la 10.
Unyenyekevu. Nakuta mtu anakusimamia hivi, utafikiri ni nguzo ya umeme. Ingiza unyenyekevu ndani yako. Ingiza hofu ya Mungu ndani yako, ndipo Bwana atafungua milango yako yote.
Nikapiga mahesabu yangu yote, hela zote ziko benki, hizo dola nini, chenchi weka benki, nikatoa fungu langu la 10 kwa uaminifu.
Sikiliza fungu la kumi, mwambie mwenzako, huenda wewe ni mwizi. Mbona naona kama hata mdomo haukai sawasawa? Wewe ni mwizi wa fungu la kumi. Mwambie acha ujambazi, unajiibia mwenyewe. Weka hazina mahali ambapo nondo, kutu hawaibi, utavuna yote.
Baada ya kutoka hapa, kuna shida ikatokea tu kule nyumbani, lakini ikaenda kama wiki ikaisha. Baada ya kuisha ile shida ikaisha kabisa kabisa. Nikamwambia mimi ndo nikamwambia huyo rafiki yangu sasa, sababu alishaenda Ulaya, naenda Dar es Salaam kwa sababu nimeambiwa Dar es Salaam kuna inakuwa bei nzuri. Akanipa mtu wa Dar es Salaam, akaniambia kuna mtu nilishaongea naye Dar es Salaam, ongea naye, nenda ukutane naye, alafu ukishakutana naye tafuteni polepole mpate nzuri. Nikamwambia sawa, mimi nitaenda Dar es Salaam. Hiyo siku ikafika, nikakata tiketi nikaenda Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikamkuta huyo bwana anaitwa Almasi huko Dar, huko Kariakoo. Baada ya kukutana naye tukakaa, ile siku imefika,
Aendelee au aache? Wangapi wanasema aendelee? Wengine mnasinzia. Aendelee au aache? Kariakoo twende.
siku ya pili tukaanza kutafuta sasa bajaji. Tukatafuta siku hiyo, kila tunazoona namwambia hii hapana. Akaniambia lakini ndio bajeti yangu hii. Nikamwambia tutafute nzuri kuliko hii. Basi siku ya pili ya kutafuta tukaitwa Mbezi. Tulipofika Mbezi kule tukaenda kwa huyo Kevo, huyo anauza sasa, anazo bajaji na ni mfanyabiashara wa bajaji, ana duka la spare la bajaji hapo. Tukafika tukakuta moja nyekundu ambayo ndo alinitumia picha. Nikamwambia hii mbona kama sijaridhika sana. Akaniambia ngoja kuna moja nipigie simu iletwe, lakini bei yake ni ya juu. Nikamwambia we ije ione. Ilivyokuja, alivyopigia simu, kuna wateja alikuja kuangalia bajaji, akapigiwa simu kijana siku ya kupokea. Alipompigia tu mara moja akapokea, akamwambia uko wapi? Akamwambia niko Korogwe, kuna sehemu inaitwa Korogwe ndio anafanyia kazi. Akamwambia hebu njoo, maana huyu mteja mwenyewe nilikuwa nakupigia simu, wateja wengine walikuja, lakini naona huyu amekuja na kupigia simu umepokea. Sasa ile ulikuwa upokee simu wale wengine walipokuja, hebu wahi mara moja. Tumekaa kama dakika 20 hivi, huyo kijana akaja na hiyo bajaji nyeusi, iko hapo nje sasa hivi.
Kwa nje sasa hivi. Kwa nje sasa hivi. Sema muujiza wa papo kwa hapo. Mwambie mwenzako piga makofi, wacha kuona kawaida. Mwambie mwenzako anaelekea kwenye Prado.
Alipofika akataja bei milioni 5,800,000. Nikamwambia bajeti yangu mimi ni 4,500,000. Tukaongea ikashindikana. Nikamwambia lakini hii ilikuwa ni bahati yangu, nitakupa jioni kwamba nitakuja kuichukua kesho. Basi nikamtafuta yule rafiki yangu nikamwambia nimepata bajaji nzuri kabisa ambayo nikienda naenda kuanza kazi. Akaniambia basi sawa. Tukaongea, umehakikisha TRA sijui nini haidaiwi? Nikamwambia haidaiwi, na TRA ni TIN namba ya mtu, nikibadilisha jina deni litabaki kwake, mimi Niruhusu hayo mambo mengine ya insurance nini nini nitashughulikia nikishaichukua. Akaniambia basi sawa. Hebu mpaka asubuhi nitakuwa nimekutumia. Nikamtajia sasa hiyo hela 5,800,000. Akaniambia mmenegotiate vizuri, nikamwambia ndio. Nilivyomwambia ndio, nikampigia Kevo nikamwambia hiyo bajaji hebu usiuze, nitakurudia baadaye saa moja. Baadaye akanipiga yule rafiki yangu sasa, akanipigia kwenye WhatsApp, tukawa tunaongea, umeridhika ni nzuri? Nikamwambia ni nzuri. Akaniambia ni milioni ngapi? 5,800,000. Akaniambia basi sawa, hiyo hela nitakutumia asubuhi uende ukaichukue hiyo bajaji. Nikamwambia sawa. Nikajua ananitumia hela kidogo, ametuma milioni 6 na hela na 300,000.
Halo, makofi mengine ya kwako. Sema Mungu anajua shida yako kabla hujamuomba amejua.
Ametuma milioni 6 na hata ile ya kwangu akaniambia hiyo Yani we chukua bajaji, niambie bei ya kupakia.
Pita nayo hiyo.
Nikamwambia 150,000. Akaniambia huyo ulioko naye mpe hela, mpe 125,000. Nikampa 200,000 kwenye hiyo hela. Nikasema huyu nimezunguka naye siku tatu, nikampa 200,000.
Na wewe ukawa rahisi tena. Kumbe sio mchoyo.
Nikamwambia sawa. Hakuna nia, nimeenda kutumia.
Kuna watu wa hela ikiingia wanakuwa na mawazo kama wewe. Hela ikiingia tu hesabu zinakuja za ajabu. Mungu anapigwa chini. Hata ulionao unataka kuwatoroka. Wote wanaotoroka watu kwenye dili hawaishi. Halo? Wape watu hela ya kula. Toa hela ya kula. Toa hela ya soda. Acha ukame. Haraka haraka.
Kwa hiyo nikachukua bajaji tukapakia. Wakati nakuja njiani nikamtafakari sana Mungu kwamba nimekuja na bajeti yangu ya shida, kwamba nitakuja
Wewe ndio umewasha unatembea naye au umepakia?
nimepakia kwenye fuso.
Kwa hiyo sasa maisha yamerudi mapya.
Ndio.
Huyu bwana alikuwa anafanya kazi mahali, ni meneja. Alipoachishwa kazi akawa analia. Nikamwambia Mungu ana njia nyingi.